Tumekuja kusali pamoja na Sheikh Shafi ambaye wiki iliyopita alizindusha kitabu chake. Naona watu watatu ndio hawajakipata, lakini kitabu cha taaluma kweli kweli. Na leo tumekuja naye insha Allahu taala, akiwa na subira, basi alal aqal akitilie taukidi la kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu akijalia kheri, Ijumaa naweza nikasalia nchi ya Kenya, tukaenda mpaka Malindi, tukaenda mpaka Nairobi, kuizunguka Kenya yote kidawa. Lakini mwenyeji wetu hasa ni huyu Sheikh Shafi, kwa sababu amesoma kule lakini pia ni kwao, amesoma kule lakini pia ni kwao. Kwa hiyo tunapanga kutembelea mashekhe Waislamu, lakini pia hatutopita hivi hivi, so tulishafungua mpaka mabranchi kule. Pia tutawasaidia watu katika matibabu ya maradhi mbalimbali, na kwa kweli kila tukienda wanapokea uponyaji. Juzi nimesema tu, nimepata simu zao tele, uko wapi? Uko Nairobi, uko wapi? Kwa hiyo insha Allahu taala, hata wakisikia klipu hii wawe na subra mpaka siku ya Alhamisi tutaambiana, na kama hatutosafiri, so safari ni hatua na huwa kwa kupangwa. Tusipofanya safari Jumatano mapema, tutamtaarifu shekhe wetu Suleimani, nitakuja wala hakuna shida. Isipokuwa sasa ni washangae kidogo waumini wa Takwa, wakati tunakuja kwa mbali tunamwambia Sheikh Shafi, msikiti tayari kule juu ushaanza kupanda, umependeza kwa nje kule na kwa ndani, masha Allah. Sasa ninachoshangaa waumini wanazidi kupungua kidogo, pamoja na darsa ya Sheikh Suleimani, lakini watu wanapungua. Inshallah warudi insha Allah taala, kwa sababu mmepambana wenyewe, samshapata msikiti mzuri, haki yake ni kuusalia, hasa siku za Ijumaa. Kuna kheri, wacha nikasalie kwetu, wacha nikasalie pale nilipochangia miaka yote. Kwa hiyo pendeza msikiti ujae juu na chini, na inshallah utajaa, inshallah utajaa. Kwa umuhimu wa Islamu ni mada ya ulimi tu. Watu wengi sana wameenda gerezani kwa sababu ya ndimi. Wanasema moyo unaharibika kwa njia nne. Njia ya kwanza kabisa, ukikubali kupokea maneno umekwisha. Na hili si rahisi, Mungu akufunue tu, usikie unasemwa sehemu, hasa ndo unatafuta, niambieni msinifiche, wamesemaje? Lakini ukikubali kupokea maneno umekwisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikwambieni ukweli, kama kuna watu walikuwa wanasemwa na kutuhumiwa, wallahi Mtume Muhammad. Hivi unajua Mtume hata baadhi ya wafuasi wake washapanga njama ya kumuua. Umeona habari hiyo? Washapanga njama ya kumtilia sumu, washapanga njama ya kumchafua, mpaka siku miongoni mwa siku ile aya inasemaje? Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Sababu nuzuli ya aya ile, Mtume alikuwa amekaa sehemu na masahabaze, akaambia atakuja mtu azraqun, atakuja mtu albino fulani hivi. Alipokuja tu yule mtu, Mtume akamwashia moto, akaambia alaman tashtamani anta wa fulanu wa fulanu wa fulani, fadaahum biasmaihim min nafarin. Akamwambia, hivi wewe mtoto wewe albino, kwa nini unanitukana tukana sana mimi mtume wa Allah? Tena wewe na Sheikh Juma na Sheikh Suleimani kila siku mnanitukana. Kataja katika timu ya masahaba zake.
Wale watu wakaanza kuleta udhuru, na sio hivyo bwana, sio mimi hivi. Ushanielewa hiyo habari hiyo? Sasa Mtume akawaambia siku moja masahaba, mkome, msinileteletee maneno ili nife nikiwa sina kifundo. Ata unasa fil qism, aliwaita watu katika vita vya Hunaini kwenye ugavi, akampa utwanga mia mia, wale ambao wamesilimu upya anapendelea. Mtu mmoja akaanza maneno, hadhihi qismatun la udila fiha wala ibtighaa mardatillah. Ama Mtume laqad wajada ahla. Mtume tumemkaribisha hapa Madina leo tena washafika Makuraishi wenzie, basi anapendelea pendelea. Huu ugawaji hauna uadilifu wala sikutaka radhi za Mungu, nafsi nafsi tu. Anamtukana Mtume. Mtu mwingine asema la ukhbiranna, wallahi naenda kumwambia pia, kaseme hata sasa hivi, nenda kamwambie, kwani ndio nini? Mimi naogopa. Akaja ambia Mtume, bwana umetukanwa. Umetukanwa, kasema hivi kasema hivi. Yule aliyoenda kupeleka ule umbea alijuta, asema kuanzia leo simwambii tena Mtume hata kama wanamsema. Kwanza alibadilika sura ikawa nyekundu, akasema nani atafanya uadilifu katika mgongo wa ardhi idha lam ya'dilillaha wa rasula, kama si Mungu na mtume wake. Mbona Mungu amrehemu Musa, ameuziwa kuliko hivi, akawa ana subira. Watu wangu mnaniambia hivi kweli? Basi tokea siku hiyo akasema sitaki umbea. Sabbaka man balaghaka sabba, itoshe tu amekutukana anayekuletea matukano. Mtu mwenye busara hawezi kukuletea habari mbaya, wanakusema sasa unaniletea, unafikiri mimi nitafurahia? Sasa ukijua tumefeli kwa ndimi, eti mtu anachukua maneno ya mke mwenza, ya mke mdogo anampelekea mke mkubwa. Njoo kwa Sheikh Juma ufundishwe fani ya kuishi na wake. Mke wangu anakukalia kwa ubaya, yule mke mdogo anakusema, shekhe wewe unajenga hivi. Shekhe Juma, unajua kuna mwanaume ndo hasidi wa ndoa zake, anagombanisha wake zake, alafu anajiliwaza, wakielewana wake wenza upate raha, lakini kukiwa kuna kuchachuana unakaa vizuri. Kasema nani bana? Shekhe, mtu katukanwa kisawasawa, yale maneno unayaumba, unaenda kumjaza. Mimi kufanya hivyo, sina wake zaidi ya mmoja, ndo kawasha moto kweli kweli. Mke mwenzie anaitwa Kibakuli. Hai, moyo ni wewe, mke wangu nimetoka naye mbali, ndo uite Kibakuli. Basi nikifika kule kakuita malaika, kakuita mtoto, ambia shekhe, unajua kuchagua, anakupenda. Sasa mbona anisalimia? Anasubiri ukianza tu wewe kusalimia, naye anaanza hapo hapo. Lakini wewe unajengesha chuki chuki. Sasa kwa sababu maumbile yetu ni kusema, inatakiwa pia uwe makini. Sehemu tuloferi, ukisikia neno tu hulichuji unalipeleka. Yaani unanunia mimi kwa sababu umeletewa maneno ya uongo. Mimi wallahi nimejifunza sana kwa sababu nimeishi katika marakizi nyingi mpaka hapa nilipo na counseling ninazozifanya, shekhe, nimekomaa. Yaani wewe niletee maneno mabichi, alafu mwambie Sheikh Suleiman bwana akasema hivi hivi, yaani sikuamini wala hata sina pressure. Alafu mimi siweki akiba, sikuhifadhi. Ukiniletea moto sikuhifadhi, nasubiri akitokea tu Sheikh Suleimani pale pale, eti Sheikh umesema hivi ukasema, thibitisha. Mimi sina ile mambo usimtaje, umesemea nini? Basi wewe ndio unanitukana pengine. Huwa Sheikh Suleimani ananiuliza mara kwa mara, mada ya wiki hii inasemaje? Basi sikumwanzia mada ya wiki hii inasemaje, nilimwambia tu, je, Sheikh rafiki yako nani? Unajua ilimchanganya kupata usingizi. Rafiki yako wewe ujue nani? Afu nikatia maneno maneno, sijui rafiki ndo nishasahau. Baadaye akanambia, unajua nilikuwa sijakuelewa. Yaani unamaanisha nini? Nikamwambia yani ndio mada ya kesho. Ah, basi mimi nikajua unaniambia kuna rafiki ataka kuniweka vibaya bwana. Umeona vitu hivi? Ulimi una hatari. Pale pale tu umetia simanzi, pale pale tu umetaka kufurahisha. Nikupe kisa mbili. Kisa ya kwanza, kuna bwana mmoja alikuwa na mkewe, si wameoana, mashallah.
Wakaanza kuwa na maisha matamu, wakapata kipato, wakatafuta house girl hasidi. Akiwaona vile wanacheka wanafurahia, unajua hasidi hana sababu, mfanyakazi tu kachukia, kautumia ulimi kaleta mauaji. Kuwatizama, kamsubiri mume kaenda kazini, akamwambia mume, akamwambia mke, dada, unakumbuka kila nikitoka na shemeji naenda kuchukua vitu sokoni afu nakuletea? Ambia nakumbuka. Ambia sio pale tu, vile vitu nikifika vinanunuliwa mara mbili, kuna mke mdogo nampelekea. Alafu maneno wanayoyaongea si mazuri, anasema ataka kutoe hapa kwenye hii nyumba aje akae yeye. Unajua mwanamke akishaambiwa mume tena ana mke mwingine, wewe kweli? Ambia nakuambia kweli. Lakini mimi nishai kufanya kazi sehemu, yakatokea haya haya, nikatumwa kwa mganga akayazima. Basi mwanamke, nisaidie mdogo wangu, nitakupa kila kitu. Ambia usijali, usiwe na wasiwasi. Angalia ulimi huo. Kesho katoka na baba. Alipotoka na baba, ambia baba, mimi nataka nikwambie kitu lakini naogopa. Nini? Kuhusu mke. Na wewe ukishaambiwa kuhusu mke ufikiri utapuuza? Kafanya nini? Anakusaliti. Ah, mambo gani hayo? Sasa mbona kuanzia lini? Siku nyingi tu, kila ukitoka anakujaga mtoto pale nyumbani, kijana wanaingia ndani, wanajifungia, sijui wanaomba dua kule ndani, hata sielewi wanafanya nini. Sasa mbona leo umeniambia? Ambia kwa sababu kilichosemwa leo nimeogopa. Nimesikia wanasema hivi, yule itakiwa leo akuchome kisu ufe, alafu wakupeleke baharini usiku, afu aishi na yule mwanaume tena, nika kijana kadogo kadogo tu. Sasa nilivyoliona hili nikaogopa, mimi pia nitaingia matatizoni, sitaki ushuhuda. Kwa hiyo usiku wa leo unauliwa. Wewe ufikiri hata uwe kidume utapuuza hilo? Hebu niambieni. Ambia kumbe ndio habari, ambia ndio habari ya mjini. Akaja kwa mwanamke, akamwambia nimetoka kwa mganga akaniagiza jambo. Nini umeagizwa? Asema anataka umpelekee nywele, undevu wa mumeo, uchukue ndevu moja tu, tena ile ndevu usikate kwa kiwembe, ukate kwa kisu, nimpelekee. Akaambia sawa, hilo halina shida, nitajitahidi. Asema ukinipa ule undevu wake, tukienda kufikia kwenye kibuyu, basi anakuona wewe tu. Mwanamke akawa anamsubiri maskini mumewe mpenzi kwa hamu arudi usiku. Mume karudi. Na mke kamwambia uangalie utauliwa usiku wa leo. Alipofika pale kajitupa kitandani, kakoroma kiuongo uongo. Ushaambiwa leo utauliwa, ufikiri utalala. Akalala. Kufungua kijicho kwa mbali, anamwona mke ananyata. Anakwenda jikoni, kachukua kisu. Mume kasema ehe, saa ya kwenda akhera hii hapa. Akaja mdogo mdogo, anataka kushika zile ndevu, kanyang'anya kile kisu. Akamwambia hasidi mkubwa, kwa uhasidi wako utakaoniue mimi kwa tamaa na kuua wewe. Akachukua kile kisu akamchoma mke wake cha tumbo, kamuua. Wapendanao wawili, ulimi umesimama position yake, umefanya kazi. Kamuua mke wake. Ulimi tu. Ya rate hawa wangecheza na ndimi, tathbiti, uthibitisho, mambo yasingeharibika. Allah anajua sana. Ndio maana hata mtu ukisema kazini, kazini, makeleo watu watachafuana, mzinifu, tabia zake. Mmethibitisha watu wanne. Ulimi una kazi, zinaendelea, zina trend na una mambo makubwa. Kisa cha mwisho, ungekuwa wewe ungekuwaje? Ungefanya nini? Angalia ulimi, wanasema pia ukiishi kwa siri. Mabwana nikwambieni, ulimi wako huu mshipa tuliosema kwenye Ijumaa, kama uko sawa, umekaza vizuri, ukiishi kwa siri, basi siri ni maisha, na wenye siri wanafanikiwa mambo mengi sana. Ndio maana mtu asema, bwana, nina kijana wangu shekhe, hebu tafuta pa kumweka. We una watu wengi, we una siri nyingi. Kuna shekhe mmoja walichakachuana kwenye mitandao kipindi cha nyuma. Sasa shekhe yule akamwambia mwenzie, inakuwaje bwana, unamsema huyu unamsema huyu, kama kuna mambo hayako sawa njoo tukae Tuambiane mnafanyaje hapa mjini, yani kupeana password. Kwa sababu password hapewi kila mtu, mshanielewa? Binadamu wana asili ya kuyatafuta mazuri lakini hawajui yalipo. Usikae na viatu, kaa na watu. Shekhe, unapiga hatua. Mbona kuna laini nyingi tu ila hujapewa details zake. Hata dawa, hata nini, kuna watu wanajua kufanya hiki lakini anakufichia kwa sababu ni siri. Hata hapa tumekaa, sio kwamba tumekaa hivi, kuna watu wamejisajili humu wana silaha. Umeona? Lakini ni siri, kamwingie kichwa kichwa uone. Na yeye anailinda kwa sababu ni siri, ni amana. Ni amana siri hizi. Lakini wewe kwa sababu huna siri, ukimkuta pale anatawadha, hapa ipo usalama bwana Sheikh Juma bwana, umeona chuma chuma hapa. Siku moja msikiti wa Arusha pale kuna muumini mmoja anatawadha, akawa ameisahau ile habari yake pale. Basi hatari, alikuja na hema. Vipi jamani? Ambaye umehifadhiwa kibla pale, uwe makini bwana. Basi ndio gumzo na kati siri yake. Kumbe anasali na chuma bwana. Tumeona kama mzembe mzembe hatari. Yaani yule kwa kumfuna mwanajeshi. Mwanajeshi wapi ule ulinzi tu. Ulimi usiokuwa na siri. Sasa la mwisho, kama si siri, mke wako uliokuwa naye hivi sasa ukirudi nyumbani unamwacha sasa hivi. Na wewe pia akikujua ulivyo, si unajijua mwenyewe, angeomba talaka siku hiyo hiyo. Au jijui, sema ukweli. Nyie semeni wenyewe. Mke wako akikujua ulivyo, ataishi na wewe? Hivyo unavyochepuka sasa. Lakini kuna siri. Sasa kuna watu wawili walishikwa njaa kali, wako polini, mtu na mkewe, ulimi huo. Sasa kukaa hakuna chakula, kuna uyoga. Mnaujua uyoga ule? Sasa uyoga mwingine sumu. Chakula kipo, mboga hakuna. Wakapika ugali, wakapika na ule uyoga. Mtu akamwambia mke wake, tusianze kula, tumpe mbwa ale, tukiona nusu saa limepita, hii chakula safi tule. Akapewa mbwa akala. Kila saa wanamtizama mbwa yuko fresh, mbwa yuko sawa tu. Ambia mke wangu, lete mboga, lete tule. Wakala ugali vizuri. Ile wanamaliza tu alhamdulillah. Kaja mtoto kasema, hodi, mnaambiwa mkamtoe mbwa wenu barabarani kule kafa. Sema inna lillahi. Kafa tena yule mbwa? Ambia yeye amekufa. Akasema mke wangu, kwa hiyo mimi na wewe safari. Ambia tunakufa ndugu yangu, na wako polini, hamna hospitali, tunakufa sasa hivi. Kila wakitizama, jamani, mbwa kafa. Wakichungulia kweli kafa yule mbwa. Unajua alichokifanya nini? Tutubie, turudi kwa Allah. Ambia tutubie. Mume akaongeza, lakini ili toba yetu iwe safi, mimi na wewe tumekoseana, kila mmoja akiri dhambi zake kwa mwenzie, tutubie. Ambia kweli tukiri madhambi, lakini tuambiane ukweli, tuvunje siri, ulimi huo. Lakini nikikwambia ya kweli, mke wangu utanisamehe kweli? Ambia kwa sababu tunakufa, nitakusamehe. Ambia bwana, sikiliza, dadako uliokuwa unaishi naye hapa nyumbani si ana kitoto yule mwanangu yule. Hebu rudia. Ambia yule dadako nimetembea naye nikampa mimba mimi kile kitoto changu. Aisee wewe, hata ambia si ndio tunakufa maidia, tusameheane. Ambia nishakusamehe. Basi na mimi niseme ya kwangu, utanisamehe? Akamwambia ndio tunakufa, nitakusamehe. Ambia huyu jirani yetu, kila ukienda kazini, jirani kwema, ameamka salama kwema, aya natoka. Basi ukitoka naye anaingia huko. Umeona hichi kitoto chetu cha mwisho chake. We mwanamke kweli fedhula, sisi ndio tunakufa. Ambia basi saa takusamehe, hamna neno. Wameanza kusameheana tu. Kaja mtoto, hodi hodi, mnaambia yule mbwa wenu aliogongwa na bodaboda mkamtoe. Ambia kumbe hajafa kwa sumu. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Wiki ijayo nikija tutajibu hapo inshallah. Sheikh Shafi, angalau baraka yako na dua yako inshallah.